Yaani siku ya maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi mnaonyesha mbele ya rais namna ya kuwatesa raia, kuwakabili raia.
Huenda waliamanisha watu wengine wanaovamia nchi au majambazi.
Wale sio majambazi, wale ni waandamanaji. Mpaka wanaandamana kuna nini? Mnajiandaa kukabili waandamanaji, hamjiandaa kukabili watu wasiandamane. Rais anafurahia tu. Jeshi la polisi kazi yake ni kulinda raia na mali zao. Walioandamana hao ni raia, kwa kuwapiga mabomu, kuwamwagia maji ya washawasha. Kwenye siku yenu ya maadhimisho ya miaka 50 mnaonyesha mmeachieve nini? Kudhibiti waandamanaji. Ndio kazi ya jeshi la polisi. Kazi ya jeshi la polisi hasa ni kudhibiti maandamano. Hii si kazi ya wanajeshi hiyo. Kama ilikuwa sio raia wa nchi. Wananchi hawaandamani kwa sababu wanataka kuchafua hali ya hewa. Wanaandamana kwanza ni kwa mujibu wa sheria na katiba inaruhusu. Kwa hiyo si wahalifu, wasikilizwe. Jeshi la polisi sio kuwapiga mabomu na maji washawasha, ni kuwalinda waandamane. Wanakopeleka hoja zao na mabango yao wafike salama, wafikishe mabango, wasifanye uhalifu mwingine, warudi nyumbani. Ni maandamano ya amani. Namba 2, watu wanapoandamana kuna sababu. Wewe unafahamu kule Lamadi, Simiyu, Busega waliandamana wananchi, sio? Kwa sababu watoto wamepotea. Jeshi la polisi haitoe majibu, liko kimya. Wakaandamana kwenda kule, jibu lao ni kupigwa risasi kwa hiyo kijana aliyeuawa. Ndio ilikuwa jibu hilo. Jeshi la polisi limejiandaa kuwakabili watu baada ya kuzuia uhalifu. Sasa jeshi la polisi ni mtu mmoja mmoja, ni mtu mmoja mmoja. Inasema kimungu, ukifanya yasiyo mema machoni pa Mungu, kwa magwanda ya polisi, ukaamua kuonea watu, naongea na polisi mmoja mmoja, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, kwa sababu wote hawa sio kwamba hawana dini, wana dini. Dini zinawafundisha nini? Kuua, kuonea. Polisi waliwahi kwenda kwa Yohana Mbatizaji kwenye Bible, na si tufanyeni, tufanyeje? Akaambiwa toshekeni na mishahara yenu, msidhulumu mali ya mtu. Unaelewa? Sasa polisi mmoja mmoja, ukifanya kosa, ukafanya dhambi, siku ya hukumu mbinguni utakuwa peke yako, hutamsingizia IGP wala rais wa nchi. Kikwete alisema za kuambiwa ongeza. Unaposhika bunduki ukiua kwa Mungu ni dhambi. Awaye kwa upanga na ataua kwa nini? Na hukumu au laana yake itawafuata wanao maisha yako yote. Ndio maana polisi wengi hawafanikiwi maisha, wakizeeka wanakufa na pressure tu yani. Kwa mfano juto kwa baba alikuwa mwanajeshi, alikuwa polisi. Sasa amejaa madamu ya watu kwa amri za hofu kama hizi. Badala ya kuonywa, wafuate misingi ya mafunzo ya kipolisi, wafuate misingi ya PGO, wafuate misingi ya katiba na kusimamia kwenye haki. Polisi wanageuzwa kuwa machao wa CCM. Hawajaonywa popote pale, wametiwa moyo. Wana wajibu kupambana majambazi na watu waovu wasiotakia mema kwa taifa letu na kuwafanya watu wema.
Wawe salama. Mtu anayekuwa mwanasiasa au mwanaharakati au anayepinga watawala, huyo sio mtu mwovu, sio kati ya waovu wa taifa hili. Kwenye orodha waovu hawamo. Kwa nini mnawakabilia, mnaacha majambazi, mnaacha watekaji? Onyesheni umahiri wenu kupambana na majambazi, pambana na rushwa. Double standard. Wakisema mabaya wana CCM, polisi wa kimya. Ukisema mabaya wanaharakati na watu wa dini au na viongozi wa dini au wana Chadema, wanakamatwa. Nini alisema Tulia? Akasema hawa wakimsema rais, alisema mimi nyoka nao. Amekamatwa? Hajakamatwa. Kijana kule Bukoba alisema kwamba polisi tukapoteza, msiwatafute. Alikuwa amevaa nguo za kijani. Amekamatwa? Hajakamatwa.
Hajakamatwa.
Yule DC wa Longido alisema mambo ya mapoli mapolini yale. Amekamatwa. Kijana alikuwa anasema alikuwa kiongozi wa chinje chinje kule Arusha. Amekamatwa. So, unaweza kupata ndo jeshi gani la polisi? Linawazaka tu wapinzani wa CCM ndio waovu wa nchi hii. Bila kufuata misingi ya sheria, misingi ya kikatiba na misingi ya mafunzo yao. Tufike mahali polisi wawe na utu. Na mimi naamini kwa jeshi la polisi wote wabaya. Kwa polisi kuna wasomi, wenye haki, wapenda dini, wamo humo ndani. Wanakuwa wanafanya sometimes kazi kwa sababu ya kutii maelekezo ya kazi yao, lakini wana haki zao pia, wanajiongeza. Tunaongea nao sana. Kuongeza bwana, hii kitu hapana. Hii kitu imezidi. Polisi wenyewe wameumia sana swala la mzee huyu Ali, wameumia sana. Sasa mimi hapana, hata kama ingekuwa ni mimi polisi sasa siwezi kuwa mtu kinyama hivyo. Sasa pia wako kazo jeshi la polisi ambao hata kama uambie nini, kwa sababu polisi unafikiri wanafuata kila amri. Ukimwambia polisi muua mama yako, unafikiri anaua? Anaua? Hawezi, maana kwamba hawezi kufuata kila amri. Mengine unaachana nayo bwana, hapana. Kwa mujibu wa dini yangu ni bora kazi niache. Kuna polisi kule Kenya alitupuma gwanda. Baada kuna polisi mwenzake amempiga mdogo wake. Akasema kazi hamna. Mnaniulia mdogo wangu? Ah, hamna. Akasema kazi hapana, akaacha. Kwa hiyo niseme wazi kwamba polisi wanahitaji kupewa guidance. Shida ya polisi ni kwamba IGP ateuliwa, DCI anateuliwa. Huyo mteuzi ndio bosi wao. Na mteuzi wao ndio bosi wao, hajasomea mambo ya polisi, hajasomea. Hajawahi kuwa hata mgambo, hajawahi kuwa hata depo, lakini ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo anavyopata idea zake mwenyewe hata kama hajasoma wanatekeleza. Wanaogopa ni uteuzi, asiyatumbuliwa. Lakini hapana. Tulinde taifa letu, hatuna nchi nyingine, tulinde taifa letu. Mambo mengine kutoa tu ushauri kwa bwana mheshimiwa, ili kwa mujibu wa taratibu zenu itakuwa liende hivi. Na tunaweza kuwa na amani nzuri sana. Polisi ni kwa ajili ya raia wote, sio kwa ajili ya CCM peke yake, ni kwa ajili ya raia wote. Niweze kuwa ni salama nchi kwa sababu ya jeshi la polisi wenyewe tu peke yake, likiamua kufanya kazi yao. Tunawaunga mkono wafanye kazi yao vizuri. Hatuwezi kuvuruga kazi yao kwa sababu bila polisi pia hatuwezi kuishi kwa amani pia. Turuhusu majambazi yaje. Lakini nataka yale mambo ya kuchunguzwa kama kijambazi watekaji watafutwe na polisi wapate. Wananchi wanaishi kwa hofu, ili wajibu wao mkubwa wa kulinda raia na mali zao utekelezwe na kila mtu aone umetekelezeka. Yeah.
Asante.